Kiungo Paul Pogba ana tumaini la kurejea tena uwanjani. Sijawahi kusema nimemaliza, sitaki kuacha kucheza. Nilitendwa dhuluma na bado kuna nafasi ya kurejea. Ninafanya mazoezi na bado najiona kama mchezaji wa mpira. Ninapenda kucheza mpira na bado kuna nafasi ya kurudi. Nina hamu ya kurejea Madonna. Bado nina kandarasi na mimi ni mchezaji wa Juventus. Wanasubiri niitikie wito. Kuna ukimya kidogo kutoka kwa mkurugenzi. Lazima niwe na matumaini chanya kwa siku zijazo. Haya ni maneno ya Paul Lamine Pogba ambaye aliwekwa kifungo cha kutokujihusisha na mpira wa miguu kwa takriban miaka kadhaa kwa tuhuma ambazo zilimweka nje za kutumia madawa ya kujiongezea nguvu. Kwa hiyo Paul Lamine Pogba akapigwa kifungo hicho cha miaka kadha wa kadha, lakini yeye anakuambia bado ana matumaini ya kurejea uwanjani na yeye bado ni mchezaji wa vibibi vya Turin Juventus, hivyo ana matumaini ya kurejea tena uwanjani kwa siku zijazo endapo kifungo chake alichofungwa kikisha malizika na kikisha tamatika. Na ikumbukwe stori za Pogba bwana zimeanzia kitambo kirefu sana. Pogba pia alihusishwa na ile kesi ambayo ilikuwa inahusiana na yeye na kaka yake wa damu wa kuzaliwa kabisa, kusema kwamba kaka yake anamtengenezea figisu mbalimbali na nini, lakini stori ikaja kudondokea Paul Lamine Pogba kujihusisha na hizo sindano za kujiongezea nguvu, hivyo akapigwa.